Kwa majina ninaitwa Mbago Paulo, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Figo Foundation. Napenda kutoa wito kwa ndugu zangu ya kwamba ugonjwa wa figo ni ugonjwa kama magonjwa mengine, ni ugonjwa ambao unatibika tu. Mimi ndugu yenu ambaye mnaniona mbele yenu ni mwathirika, nishaugua ugonjwa wa figo. Nilipandikizwa figo mwaka 2015 mpaka leo hii ni mwaka 2024. Naendelea na shughuli zangu kama kawaida, sina changamoto yoyote. Kwa hiyo nataka kutoa wito kwa jamii, pindi unapoona ndugu yako amepata na changamoto ya figo, basi ni jambo jema kumsaidia kumpatia figo, kwa maana ugonjwa wa figo una tiba ya aina mbili. Kuna huduma ya kwanza ambayo tunaita dialysis, figo mbadala, kusafishwa damu kwa kutumia mashine ambayo ni temporary tu. Tiba ambayo ni ya kudumu ambayo nimepata hata mimi ni tiba ambayo ya kupandikizwa figo, na kwa mujibu wa sheria za nchi yetu na wataalamu wa afya, the best donor ni ndugu yako. Kwa hiyo ndugu, na washauri kumsaidia ndugu yako kumpatia kiungo cha figo hakina madhara yote, kwa sababu mwanadamu yote anakuwa na figo mbili, kuna wengine ana figo tatu, mwingine ana figo moja. Kwa hiyo unapotoa figo moja, bado unabaki na moja ambayo inafanya kazi. Siku zote mwanadamu anatumia figo moja tu kufanya kazi, hii nyingine ni figo ya ziada. Kwa unapomsaidia ndugu yako, umemsaidia uhai. Mimi endapo kama nisingesaidiwa na ndugu yangu, sijui ningekuwa niko wapi sasa hivi. Kwa natoa wito, kuna maneno mengi kwamba ukichangia figo kuna madhara unapata. Hakuna madhara yoyote unayopata, kwa sababu mwanadamu yote aliumbwa na Mwenyezi Mungu anatumia figo moja tu kufanya kazi. Kwa ni wito wangu, unapomwona ndugu yako ana changamoto kama hii, basi haraka sana jitokeze kumsaidia, kumpatia figo. Huo ni wito wangu kwa ndugu zangu. Asanteni sana.